Ile tarehe ni special, kwa hiyo bado alichokifanya nategemea bado atafanya mazuri zaidi. Lakini niwaambie tu wenzangu kwa utani tu kwamba ile kiti kilikuwa kimepata vumbi kutoka mikoani kule, kwa hiyo tukawachia kwa siku mbili tatu waisafishe, kwa hiyo wameturudishia.
Kwa nini wapinzani wamewasafishia vumbi kiti chenu?
Tuliachia tuambie, haya jaribuni basi kama mnaweza. Ile kiti moto inataka uwe na moyo mkubwa wa kuweza kukaa nacho.
Dhahiri shairi mnyama anaenda kuchukua ubingwa msimu huu kutokana na hiki kilichofanyika.
Inshallah, inshallah tunaomba kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaomba inshallah Mungu akitujalia tutachukua hiyo kikombe.
Kuna utofauti gani msimu huu ushindani na msimu uliopita? Maana tunaona mara leo mtu anakaa kileleni, baada ya masaa 24 mwingine anakuja tena anakaa kileleni. Vita imekuwa ni ngumu.
Kweli imekuwa ni ngumu, lakini huu ndio uzuri wa ligi yetu kwamba huwezi ukatabiri nani anaweza akachukua ubingwa. Kila mtu anataka hakikishe kwamba anabakia pale pale kileleni ili aweze kuchukua, lakini ni ngumu na hii ina ladha yake. Sio wewe unashinda mechi 5 7 kabla ligi haijaisha mshindi ameshapatikana. Sasa hii itakuwa mpaka dakika ya mwisho kwamba mshindi anapatikana labda siku ya mwisho. Kwa hiyo inaleta utamu wake, watu wanakuwa na pressure. Kwa hiyo hiyo ndio naona ni sawa.
Mchezo wa leo kwa namna gani unaweza kuzungumzia kulingana na kiwango cha timu yenu, ushindani wa wapinzani?
Kwa kweli mmeona tokea dakika ya kwanza wachezaji walikuwa na hamu ya kucheza na kushinda. Kwa hiyo inaonekana kwamba wachezaji wana uchu wa kupata magoli. Hiyo ndio inavyotakiwa kwenye mpira, kwamba kila mchezaji ajaribu kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri.
Mzee wangu, nyinyi mna siri gani na hizi timu za majeshi? Mlipata matokeo mbele ya Mashujaa, mmepata leo matokeo mbele ya Prison, mkapata matokeo na JKT, ili hali wenzenu JKT wamewavuta shati hapo jana.
Sio kama kuna jambo fulani. Unajua kila siku ujue kwamba bahati ni kitu muhimu. Maana bahati inaletwa na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu hakuletei bahati nyumbani kwako. Lazima ufanye kazi ya ziada na Mungu analeta bahati yake. Kwa ile mechi ya Kigoma mliona tulipata goli dakika ya mwisho kabisa, lakini kama wasingekuwa wana fighting spirit isingepatikana. Kwa hiyo inatakiwa usikate tamaa mpaka dakika zote mpira anapoisha. Kwa hiyo timu yetu kwa kweli ni nzuri kidogo kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea tuendelee hivyo hivyo mpaka mwisho wa ligi. Lakini wajue vile vile kwamba hizi zinatusaidia kwa ajili tuna mechi za kimataifa. Kwa hiyo unapopambana basi automatically unakuwa na mazoezi ya kuweza kucheza mechi za kimataifa. Asante sana.